Naam, hujambo mwanafamilia wa michezo, karibu mfuatiliaji wa soka nchini Tanzania. Baada ya kujihakikishia alama tatu za ushindi katika mechi ya Ligi Kuu Tanzania Bara NBC Premier League, The Young Africans dhidi ya Mashujaa kutoka mkoani Kigoma, huku Young Africans wakizidi kujichimbia kileleni baada ya kukusanya alama tatu zote katika mchezo huo. Sasa ratiba inayofuata kwa wananchi hao ni mechi dhidi ya Tanzania Prisons, lakini pia watakutana na Wanakino Boys KMC. Baada ya michezo hiyo, The Young Africans itajikita kambi ama itaweka kambi kujiandaa na michezo ya klabu bingwa barani Afrika. Katika michezo hiyo ambapo The Young Africans watakutana na CR Belouizdad, lakini pia watakutana na National Ahli ya kule nchini Misri. Na mechi hizo tutarajie Young Africans watakwenda kupambania alama muhimu katika michezo hiyo, kwani wote wanasubiri, wanapambania hatua ya kufuzu kuelekea hatua inayofuata. Na tukumbuke baadhi ya nyota ambao wapo katika michuano ya AFCON, Stephane Aziz Ki ambaye tayari taifa lake limekwisha kutoka katika michuano hiyo, lakini sambamba na Djigui Diarra ambapo timu yake ya Mali ama taifa lake la Mali limekwisha kutoka katika michuano hiyo ya AFCON inayofanyika pale nchini Ivory Coast. Nyota hao wamekuwa muhimu wakichagiza mafanikio makubwa ndani ya Young Africans. Juu ya ratiba hiyo, wewe kama mdau wetu wa Sports Buzz TZ unafuatilia michezo, unatoa maoni yako juu ya ratiba hiyo, na umekionaje kiwango cha Young Africans hivi sasa? Na tukumbuke nyota wao muhimu Aziz Ki amekuwa ni chachu mafanikio hayo, na hivi sasa tunaona pengo lake likionekana dhahiri shahiri, na huku mchezaji Mudathir Yahya Abbas akionekana nyota na amaruru katika michezo ya hivi karibuni katika kikosi hicho cha wananchi Yanga. Bana, yapi maoni yako? Tafadhali acha maoni yako hapo katika ukurasa wetu, katika sehemu ya kutolea maoni. Lakini pia kama ni mara yako ya kwanza kutembelea ukurasa huu, basi tafadhali subscribe. Nikushukuru hadi wakati mwingine, nikushukuru, asante.